Unavyofahamu ni siku ya uzinduzi wa album ya Green Boy ambaye anafanya kazi kutoka lebo kubwa ya T-Motion. Na tunaye mrembo pia hapa atatuambia ni nani na siku ya leo amekuja kama nani na katika lebo hii ya T-Motion yeye ni nani. Dada, habari yako?
Salama, habari.
Ni njema. Unaitwa nani na kwenye lebo ya T-Motion wewe ni kama nani?
Mimi naitwa Mary Charles, kwenye lebo ya T-Motion nipo kama promotion manager kwa njia ya online.
Kwenye swala zima la promotion manager na vitu gani ambavyo unavifanya kwa hasa kwa hawa wasanii ambao wanatoka kwenye lebo yenu ya T-Motion?
Kitu kikubwa sana ambacho nakifanya ni kupromote kazi zao, interview zao kwa njia ya online, mitandaoni, Instagram, WhatsApp, Facebook, hivyo.
Na leo tupo kwenye uzinduzi wa Green Boy. Green Boy ni kati ya wasanii ambao leo hii inawezekana ukawa ni moja kati ya watu ambao unawasupport katika kusambaza kazi zake. Zoezi zima likoje na leo tumekuja swala zima la uzinduzi, kuanzia wimbo wake wa kwanza mpaka kufanikisha kufikia album, nini ambacho umekifanya zaidi kwake?
Kitu kikubwa ambacho nimekifanya tangu nimefika ni kuhakikisha wageni wanakaa sehemu inayostahili, kwa sababu mi siku ya leo nipo kama floor manager kuhakikisha kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Yeah.
Sawa, kwenye swala la uko kwenye mitandao na nini, wanampokeaje huyu msanii wenu ambaye anatoka katika lebo yenu?
Mapokezi ni makubwa sana kwa sababu hatujaamini mpaka sasa hivi kitu ambacho kinafanyika huko mtandaoni. Wamempokea vizuri sana kwa sababu promotion tumefanya kubwa hivyo.
Na zaidi kuhakikisha kwamba katika mitandao mingine anazidi kuwa ni msanii bora, lakini pia katika si tu kwenye mitandao basi hata katika media na vitu vingine kuweza kuhakikisha kwamba mnamsupport msanii wenu kufika mbali. Nini ambacho mnakifanya mpaka sasa hivi?
Kitu kikubwa ambacho tunakifanya kwa sababu kila kitu ni promotion, kwa sababu promotion ndio kila kitu. Social media hizi tunapeleka kazi zake redioni. Yeah, hivyo. Redio zinatusupport kwa kiasi kikubwa sana, redio za hapa Mbeya. Kwa hiyo tunahakikisha kila kitu ambacho tumekipanga kinaenda kama ambavyo tumepanga, na tunawashukuru sana Watanzania wote na watu wote ambao wanamsupport Green Boy na Mesha Amazing katika lebo ya T-Motion. Hivyo.
Leo show umeionaje?
Show, show, yani show kubwa sana kwa sababu hatukutegemea mapokezi, kwa sababu mapokezi ni makubwa. Show bado inaendelea. Watu wamempokea vizuri. Tunamshukuru Mungu.
Wana Mbeya na nje ya Mbeya watarajie nini kutoka kwenye lebo yenu ya T-Motion? Na kama mnavyofahamu T-Motion ni kati ya lebo ambazo zimeendelea kutoa wasanii mbalimbali akiwemo Mesha Amazing ambaye tayari sasa hivi ni msanii ambaye anazidi kukua kimataifa. Nini ambacho tutarajie kutoka kwenu sasa hivi?
Mtarajie vitu vikubwa kwa sababu hatujawahi feli. Yeah, mambo makubwa tu. Hivyo.
Sawa, tulikuwa tukizungumza hapa na promotion manager ambaye anahusika katika lebo ya T-Motion kwa siku hii ya leo. Basi na mengine mengi tutaendelea basi kukujuza kutoka hapa hapa Kayuni TV.